28:16.
Aya, umeshasema mpeo. Si umeona uliposema
Endeni kwa maandiko pole pole, aya kwa aya, aya kwa aya.
basi hiyo, si umesema haya.
Tunaongea na bwana mheshimiwa kule, wewe unapaswa kusubiria nikaambiwa nikupe.
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja, hebu tulieni. Wewe umesema mimi naongea nikakaki. Wewe umesema hivi, wana wa Israeli walimkataa Yesu, ndiyo maana kwa kumkataa wakamuua.
Naam. Naam.
Mimi nakubaliana na wewe. Kwa hiyo wale wana wa Israeli walimuua Yesu kwa kuwa walimkataa.
Naam.
Laiti kama wangemkubali wasingemuua.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mimi huko siendi. Swali nilokuuliza mimi, wewe ni Mwisraeli, ukasema a, wale walio wake hawakumpokea.
Ndio. Ambao ni Israeli.
Israeli, wewe na Mungu nani zaidi?
Mimi na Mungu. Mungu ni zaidi.
Mpe huyo 2:6 Mathayo.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala, atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ehe. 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 Mpe. Mungu anasema yule mtawala atachunga watu gani?
Israeli.
Sijasikia. Watu gani?
Amesomaje hapo?
Israeli.
Sasa mbona unaniuliza tena wakati unajua?
Nilikuwa nakuuliza hivi, kuna wengine wanataka wachungwe na Yesu, lakini yeye anakuja kuchunga watu gani?
Malizia.
Israeli.
Sasa kumbe unajua kumalizia.
Takbir! Najua
Tusomea hapa kwamba walikuja kwake na walio wake wakamkataa, na hilo tamko katika Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19 anatoa agizo kuu baada ya kuwa wamemuua wakamzika, akafufuka siku ya tatu, akawatokea usiku na mchana siku 40, anawatokea wanafunzi wake, anawaambia sasa maneno haya, Mathayo 28:19, naomba tusome.
Soma. Soma. Soma.
Anasema namna hii kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa.
Soma vizuri, soma vizuri.
Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote, sio Israeli peke yake, ikiwemo na Tanzania,
Haleluya.
kuwa wanafunzi wangu. Na ndio maana uliponiambia kwamba dini yako ni ipi, nikasema sina dini, mimi ni mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Haleluya. Haya, mpe sasa huyo.
Tulia kwanza, sijamaliza kusoma, usiwe na haraka ustazi.
Haya. Haya.
Anasema kwamba mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tazama mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sawa. Sasa subiri hapo hapo. Kwa hiyo tunakubaliana na wewe, Yesu alitoa ruksa nyinyi mwite wanafunzi.
Naam, sisi sio wanafunzi,
Naam. Kwa hiyo subiri. Kwa hiyo iko dini ya wanafunzi, sawa?
sio dini ya wanafunzi. Hajasema dini, usimgeuze, usimwongezee maneno Bwana Yesu,
Ni kweli, mpe sasa huyo.
usimwongezee maneno.
Toa basi maiki. Wewe kwani hutaki kutoa maiki? Wewe mimi natoa mawazo ili watu wapanue masikio kwamba ukisikia kuna watu wanasema wao dini yao ni Ukristo, kumbe dini hiyo haipo. Hebu mpe, unasemaje? Ipo haipo?
Haipo.
Takbir! Sasa mimi ndio nilikuwa nataka hilo tu. Mimi nakwambia hivi, kwa utaalamu wangu, naomba tusikilizane. Kwa utaalamu wangu,
Naam. Anapiga kelele
sasa kumbe wewe ulichokuja hapa hujaja kuuliza swali.
Naam.
Kumbe kama nyinyi mnasema hamna dini, Mwenyezi Mungu kusema Uislamu ni dini hakuna kosa.
Nikupe haya ambayo Mwenyezi Mungu anakataa dini.
Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe haina haja kunipa. Wewe umeshakataa, kitabu chako kimeshakataa kwamba hakuna dini. Sasa Mungu wetu sisi amekubali dini ipo.
Madenge.
Naam.
Ayubu 4:6 inasema, angalia wewe unafunza majira yako na huo uelekevu wa njia yako.
Soma. Soma. Fungua. Mpe. Anasema dini yako ndiyo nini?
Dini yako wewe.
Sikusoma kwenye Qur'ani, mpe huyo. Ni Biblia. Ni Biblia hiyo, sio Qur'ani.
Iko
Unajua, hebu ya haya. Huyu yuko spidi sana.
Naam.
Lazima tumtulize kwanza.
Naam.
1:19.
1:19 Yakobo.
Yakobo. Sikiliza kwanza posho hiyo. Ili akili ukiulizwa ujibu vizuri.
Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika kasirika vile.
Mpe. Biblia inasema tuwe wepesi wa kufanyeje?
Nani anasema huyo?
Yakobo.
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Yakobo, ni kitabu kitakatifu.
Okay, ni Yakobo.
Yakobo.
Ni Yakobo huyo.
Kwa hiyo Yakobo hafai.
Ni Yakobo kasema.
Ni Yakobo kasema.
Tunataka tumfuate nani?
Mungu.
Sasa Yakobo na Mungu nani zaidi?
Haya, mpe sasa huyo, mpe huyo sasa. Haya, piga hiyo ya haya ya Mungu.
Aya ya Mungu.
Dini yako ndiyo matarajio yako.
Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6. Sasa tunazungumza ya Mungu.
Sasa tunazungumza ya Mungu hapa.
Unataka kuongopea, unasema huna dini.
Una dini, wewe dini unayo.
Dini unayo.
Dini unayo umeificha.
Hutaki.
Hutaki tukuitaja.
4:6. Inasema, sikiliza ndugu yangu Kristo. Je, dini yako sio matarajio yako?
Mpe. Andiko hilo lipo.
Mwenyezi Mungu anasema au anauliza swali, anauliza Ayubu.
Kwa hiyo Mungu anamuuliza nani?
Ayubu ndo anauliza.
Ndio, anauliza nini?
Ayubu. Anauliza yeye, anahojiana na watu hapo.
Anahojiana na nani?
Muulize Ayubu anasemaje?
Rudia.
Tusome Amos labda ni anayosema.
Hebu rudia, Hebu rudia andiko.
Huyu ni Mungu. Sasa Mungu anakageuka hili hapa. Nimetoa andiko 4:6. Tusome. Sikiliza wapendwa. Je, dini yako sio matarajio yako?
Endelea.
Na huo uelekevu na matumaini yako.
Ndio.
Na matumaini yako. Ndio nakuja swali sasa. Na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako.
Dini ni uelekezo wa nini?
Nani anasema huyo?
Mpe huyo. Anayesema Tito 2:9.
Tito 3:9.
Tito 3:9.
Lakini maswali ya upuuzi jiepushe nayo.
Ndio.
Na nasabu, na magomvi, na mashindano ya sheria.
Ndio.
Mtu aliyekuwa mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza, usiniangalie. Na mara ya pili umkatae huyo.
Kwa kuwa wewe unakataa maandiko ya Biblia, basi kaa kando aje anayekubali maandiko hapo.
Ndugu yetu, tunakuomba umpishe mwingine. Mwingine basi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Aya, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo asilimu, mpe huyo asilimu.
Tena.
Haya, mtulie, tunaomba mtulie ndugu zetu. Ndugu zetu dini, yule bwana amekuja kuthibitishia hapa ulimwengu kwamba hana dini na aya hazitaki. Kwa hiyo wale wameondoka, wao wote hawana dini wale. Omar Bashiri, kuna mtu kwenye meza anataka kusilimu. Takbir! Omar
Hizi ndo habari. Jina lako nani?
Naitwa Tito.
Kina mama achaneni nao.